Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ameitaka serikali kuongeza fedha za mikopo kwa wanafunzi kupitia hazina ya HELB. Mandago akisema kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuimarisha masomo ya kiufundi na mengineyo miongoni mwa vijana humu nchini. John Wanyama anaeleza zaidi.
Hapa katika uzinduzi wa vifaa vya wakulima vyenye teknolojia ya kisasa, ambapo Gavana Mandago anasema kuwa inavunja moyo sana kuona jinsi taifa hili linapokopa pesa za miradi mbalimbali na kisha kuagiza tena wanakandarasi kutoka mataifa ya nje kukuja kufanya kazi humu nchini na kuchukua pesa zote na kuacha nchi ikiwa fukara.
Unfortunately, all that money we've spent, we've also spent on foreign contractors. So China has given us a lot of money, but the Chinese have followed that money into the country and went back with the money, leaving us with very beautiful infrastructure, but no money to stimulate the economy to use that infrastructure.
We need to sit down and do some portrays, some pitfalls, discuss the pros and cons, how to.
You will find in some places now the goats have understood that the intervals of vehicles crossing this road is about an hour. So they just come and lie on the tarmac. When you arrive after 1 hour, and they are so intelligent, they will just leave aside and the vehicle passes and they return.
Mandago anasema suluhu ya kipekee na ya kudumu kwa tatizo la ukosefu wa kazi ni kupitia vyuo vya TVET. Pale wanafunzi watakapofuzu, watajiajiri, kubuni nafasi za kazi na kuhitimu na ujuzi wa juu unaohitajika.
TVET and this industry internship is what we are banking on to change that story, because this is what is going to give industry skilled, qualified manpower that will then have capacity to undertake the mega infrastructure projects that are being undertaken currently by foreign contractors in this country.
Pia gavana huyo amewataka wanafunzi katika vyuo mbalimbali kujiunga na taasisi za kibinafsi, kujifunza ustahimilifu na kufanya kazi kwa bidii kabla ya wao kujiunga na sekta mbalimbali za serikali. Kulingana naye, wafanyikazi wengi wa serikali wanashindwa kufanya kazi bora kwa kukosa mafunzo na makali yanayopatikana katika sekta ya kibinafsi.
The reason we want our graduates to get internship in private sector is so that in the future we can also change our work culture, ethics, and have an efficient, effective and responsive public service that understands.
Let us talk about floriculture. Let us talk about cattle industry, cattle farming, horticulture, the varieties, options, diversification of farming.
Mbali na hayo, amewahimiza wakulima kutoka ukanda huu kukumbatia teknolojia ya kisasa ili waboreshe mazao yao ili wapate soko na kushindana na wakulima wengine ulimwenguni.
The first requisite to build farming, to enhance the effectiveness of farming, not to sell the land. Please, let us buy more land, not sell the land.
I know there will always be a tendency for Kenyan farmers to ask for protection of government from imports from neighboring countries. It is no longer workable, it is no longer tenable, because we are already signatories of East Africa Commission, we are already signatories of COMESA, and so many other bilateral agreements that makes it impossible for the Kenyan government to continue protecting you as a farmer.
Wito sasa ni kwa serikali kurejesha na kuongeza pesa katika vyuo vya TVET ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafuzu kwa wakati unaofaa tayari kwa ujenzi wa taifa. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.